Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliokuwepo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya, bila kusahau afisa katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, madasi, wanahabari wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa fursa nami niseme neno moja, mawili, matatu kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, naomba niwapongeze ninyi nyote ambao Mheshimiwa Rais amewapima na amewapa dhamana. Na mimi nina hakika kwamba katika waliokuwa bora ninyi ni bora zaidi, ambao imeonekana wazi kwamba mtaenda kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali ambao muda mfupi uliopita mmeweza kula kiapo hapa. Kubwa zaidi, ushauri wangu kwenu ni kwamba tumepewa majukumu na tumekula kiapo. Twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais katika majukumu aliyotupa. Na niwaombe sana, msiende kutafuta umaarufu. Kafanyeni kazi, umaarufu watafute ninyi. Wanaotafuta umaarufu mara nyingi sana mafanikio yanakuwa sio mazuri zaidi. Lakini ukifanya kazi kama Mwenyezi Mungu alivyokusudia kwako na kama Mheshimiwa Rais alivyokupa dhamana hiyo, mimi naamini umaarufu utakutafuta badala wewe kuutafuta umaarufu. Jambo la pili, kwa wale ambao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, midasi ambao tutafanya kazi kwa karibu sana katika mamlaka serikali za mitaa, huku tumebadilisha utendaji wa kazi. Huku sasa watu wanafanya kazi. Jambo la kwanza, nendeni mkahakikishe zile fedha nyingi Mheshimiwa Rais amezielekeza huko, nendeni mkazisimamie. Huwa haipendezi. Singine unatoka hapa unafika site unakuta jukumu ambalo alipaswa alifanye mkuu wa wilaya, mkurugenzi ama ngazi yote katika mamlaka serikali za mitaa, unakuta jambo halijafanyika vizuri. Unakuta fedha zimeenda huenda ujenzi wa kituo cha afya hospitali ya wilaya. Unafika pale unakuta jambo haliridhishi. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi. Siku chache zilizopita tumesema kwamba watu acheni kukaa maofisini, tembeleeni miradi yenu yote. Hilo ni ombi langu kubwa. Jambo la pili, swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kumbukeni Mheshimiwa Rais alipoingia katika mamlaka serikali za mitaa, tulikuwa tumekusanya bilioni 379 peke yake 2015. Leo hii mpaka ninapozungumza, katika mwaka huu wa fedha ulioisha tumekusanya shilingi bilioni 717 sawa na asilimia 94. Benchmark tulioiweka mwaka jana tukusanye at least isipungue asilimia 91. Tumevuka, tumeenda asilimia 94. Ajenda yetu kubwa ni kwamba nendeni mkakusanye mapato kwa ajili kuhakikisha kwamba mapato hayo yanaweza kurudi katika kuhakikisha kusaidia wananchi. Jambo la tatu, nendeni kasimamieni matumizi ya fedha. Ukiangalia taarifa ya CAG kwa mwaka fedha 14/15, mamlaka za serikali za mitaa hati safi zilikuwa wastani wa asilimia 29. Hali ilikuwa ni mbaya. Leo hii mwaka wa kipindi kilichopita hapa tulifika asilimia 81. Leo hii tunapozungumza asilimia 95 ni hati safi na hakuna hati chafu. Hati zilizobakia zingine ni zile ambazo wakati mwingine singine katika uwasilishaji wa documents hazikuwa vizuri, lakini hakuna hati chafu. Maana yake nini? Tokea Mheshimiwa Rais alipoingia, trend ya udhibiti na usimamizi wa fedha katika mamlaka serikali za mitaa sasa unaenda vizuri. Hili ni jukumu la ninyi mnaoenda kuhakikisha huko mnaenda kukaa katika maeneo hayo, fanyeni kazi kwa nguvu zote. Nawaomba sana ndugu zangu, wananchi wana shida kubwa. Sisi tuliopewa dhamana tuhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu ametupa dhamana hiyo, twende tukamsaidie. Kila mmoja akitimiza vizuri wajibu wake na akijua kwamba inawezekana akasafiri wakati wote, anaweza akapata ajali au akapata umauti. Utaulizwa kwamba hayo majukumu yako uliyatekeleza ipasavyo. Inawezekana tukashindwa kujibu maswali hayo. Nendeni mkafanye kazi kwa nguvu na maarifa.
Kwa sababu tuna maswali hayo magumu ambayo sisi wanadamu tutashindwa, naomba niwaambie, kuyajibu. Na mtu aliyokuwa makini, una kila sababu, kila ukifanya kazi fikiria kwamba je, hapa nimetimiza wajibu wangu wa kufanya kazi? Tukijiuliza maswali hayo, naamini tutaendelea kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kunipa fursa hii.